Ambapo baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini ya Kikristo mjini Kigoma wameomba wanasiasa kutotumia lugha za chuki wakati wa kampeni za uchaguzi ili kuepuka vurugu na uvunjifu wa amani. Viongozi hao wa dini wametoa rai hiyo katika mkutano maalum wa Injili wa kuombea uchaguzi mkuu utakaofanyika nchini kote mwezi Oktoba mwaka huu. Mwandishi wetu Doto Elias ametutumia taarifa ifuatayo kutoka Kigoma.
Wapo maadui ambao hawaoni vizuri Tanzania ikiishi kwa amani, wanapenda kufanya chokochoko za hapa na pale. Kwa jina la Yesu tumevunja, uilinde mipaka yetu.
Mkutano maalum wa Injili ulioandaliwa na madhehebu mbalimbali ya dini ya Kikristo kwa ajili ya kuombea uchaguzi mkuu unaendelea katika kiwanja cha Mwanga Center hapa mjini Kigoma, ambapo nazo kwaya kupitia nyimbo zake zimekuwa zikiwahimiza wanadamu kujiepusha na vitendo viovu.
Mauaji ya maadhibu ya pamba moto, mauaji ya vipongwe yatikisa dunia.
Na katika risala iliyosomwa na askofu mstaafu wa kanisa la Pentecost Assemblies of God Mikael Kulwa, ikawa ni kumwomba Mwenyezi Mungu kulijalia taifa viongozi wazalendo na waaminifu.
Hivyo tumeona vyema kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na uchaguzi wa amani usio na vurugu na kutupatia viongozi wazalendo waadilifu watakaotuongoza kwa kufuata misingi ya katiba na sheria.
Hali kadhalika risala ikatoa ushauri kwa wanasiasa kujiepusha na vitendo ambavyo vinaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa amani.
Wafuate sheria zilizowekwa, wajitahidi kutunza amani, kuheshimiana wakati wote wa kampeni, wasiwe chanzo cha vurugu na migawanyiko ya aina yoyote ambayo inaweza kutuletea madhara makubwa na umwagikaji wa damu usio na sababu.
Hotuba ya ufunguzi ya mkutano wa Injili kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya ikawaomba viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini kutokuruhusu nyumba za ibada kutumika kwa masuala ya kisiasa.
Wapo baadhi ya viongozi wa dini wanashindwa kuzuia hisia zao kwa wanasiasa wanaowapenda ama kuwashabikia na kuamua kuwanadi katika nyumba za ibada. Kitendo cha aina hiyo, licha ya kutokubalika, ni chukizo kwa baadhi ya waumini. Vitendo vya kuchanganya dini na siasa havikubaliki na havivumiliki kwa namna yoyote ile. Nawaomba na kuwasihi viongozi wa dini zote kutoruhusu nyumba za ibada kutumika kama majukwaa ya kisiasa. Tukiruhusu hali hiyo, tutakuwa tunahatarisha amani yetu sisi wenyewe. Napenda kuwaasa kwamba wakati wote wa mkutano wetu huu tuhakikishe kwamba mahubiri yatakayotolewa hayaendi nje ya imani yetu wala kuingilia na kujeruhi imani za wengine.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.